Sasa ndicho alichokuwa nakifanya Graham Potter. Unafanya makosa yale yale ukiwa unategemea matokeo ya tofauti, lakini ona alivyoweza kubadilika kimbinu. Ameanza kupata matokeo chanya dhidi ya Leeds, dhidi ya Borussia Dortmund.
Lakini pia kuna wachezaji ambao walikuwa majeruhi wameanza kurejea, wakina Fofana.
Of course. Yeah, na hiki unajua uzuri wa kucheza na mabeki watatu, unaziba space. Mpinzani wako anakuwa hana space kubwa nyuma kuliko kucheza na mabeki wawili.
Wawili.
Kwa hiyo ukiwa na ma midfielders wengi katikati, na maana unaweza ukamoutshine ama unaweza ukamoutnumber mpinzani wako kwenye midfield. Kwa hiyo ukishakuwa na idadi kubwa ya watu kwenye midfield ambao kila mtu anakuwa na specific assignment, ni rahisi zaidi kuweza kucontain ile midfield, mpinzani wako asiweze kufanya chochote. Na ukiwa na runners wazuri mbele, guaranteed kupata magoli. Jana Raheem Sterling zile run alizokuwa anakizifanya kutoka deep, Kai Havertz kutokea deep, Joao Felix akitokea deep, ile ilikuwa inawachanganya Borussia Dortmund kwa sababu tulikuwa tumezungumza jana issue ya kuwa na fluidity strikers, washambuliaji ambao wanabadilishana, yani hakuna mtu ambaye anakaa, yoyote atakayeingia ndani ndio mshambuliaji. Ndicho kitu ambacho tulikuwa tumekiona jana. Joao Felix movement alizokuwa akizifanya off inside, Kai Havertz inside kwenda juu. Angalia mtu kama Raheem Sterling alivyo movement score. Jana Chelsea walikuwa superb kwenye kila kitu alichokifanya, kuanzia kwenye game plan, kuanzia kwenye mfumo, tactics wise, kila kitu kilikuwa superb. Kwao najaribu kuiangalia Chelsea ikiwa na mwendelezo wa kupata matokeo chanya especially kwenye uwanja wa Stamford Bridge. Lakini kwenye Champions League tuone nani atapangiwa naye kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu kwenye Champions League ni mziki tofauti.
Yeah. Tunavyoizungumza Champions League ni mziki tofauti, tunaizungumza pia leo PSG dhidi ya Bayern Munich. Nao pia Bayern Munich anaingia kwenye mchezo huu akiwa na faida ya aggregate goli 1-0. Leo sasa wanavyoingia, ni kipi kitakuwa kizuri? Kocha wa Bayern akaamua kwenda kupaki basi mbele ya kikosi cha PSG ili aweze kulinda lile goli alilolipata kwenye mchezo wa kwanza.